Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Trending. Of course niko na Lukamba leo, moja kati ya mavideographers wakubwa sana. As you know kwamba sasa hivi Lukamba amefungua kampuni yake. Yes, anadili masuala mazima ya video na vitu vingine kibao. So tutaenda kuzungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na career yake pia ya muziki, lakini pia tumeona kuna varangati kidogo kwenye mitandao ya kijamii huko kati yake yeye na H Baba. Nini chanzo tufahamu, pengine atueleze zaidi kwa upande wake Lukamba na mengi ambayo tutataka kuyafahamu kutoka kwake. Lukawize.
Waridu.
Mishe vipi?
Bomba mzee wangu.
Bwana, nasikia kwenye category za New Artist of the Year kwenye tuzo za Tanzania Music Awards, Lukamba unategemea kuwepo pale? Msanii mpya, upcoming artist.
Tanzania ni WANAFKI nyie.
Kwa nini sasa wewe hujiamini?
Mimi najiamini sana. Mimi ni mtu ambaye najiamini sana kwa sababu mimi ni moja kati ya msanii ambaye na muda mfupi sana alafu niko midomoni mwa watu. So almost kama miezi miwili hivi na nusu. Lakini nazungumziwa zifu labda kama na miaka 5 au 6 kwenye game.
So far tuambie, sasa hivi umehamia, ulikuwa unafanya videographers, wewe ni videographer wa msanii, si ndio? Sasa hivi umefungua kampuni yako ya Imagix, si ndio? Nataka nifahamu experience katika biashara hii. Sasa umeingia kwenye biashara mchanganyiko, changanyikeni huku iko vipi na mapokezi yako vipi? Watu hawaogopi kukufuata Lukamba kwa kuhofia labda title uko nayo ni kubwa sana, pengine price zako inaweza kuwa ni kubwa pia?
Hiyo ipo changamoto, kuna changamoto kila biashara yote ina changamoto. Umeelewa? Lakini sasa mimi sitaki tena kwenda kienyeji yenyeji sana kwa sababu kama kampuni lazima uajiri watu. Kwa maana kuna ma editor, kuna ma photographer, kuna ma videographer, kuna mtu wa reception, kuna marketing, mtu wa marketing yupo, umeelewa? So mtu wa marketing kazi yake ndio kufanya hiki, kufanya hiki, kwa jaribu kuwaonyesha kwamba bana, msifikirie kwamba iko hivi, iko hivi. Na mimi lengo langu kuu kwenye kampuni yangu sio kudidimiza, kuwadidimiza wananchi. Yaani lengo langu mimi kila mwananchi aweze ku afford, yani apate kile alichokuwa anatamani kukipata. Unaelewa? Kwa pesa ya kawaida kabisa.
Sawa, umeenda kwenye kazi yako ya kwanza Mwanza, si ndio? Ni kazi yako ya kwanza kuifanya kama ni masuala ya wedding. Ilikuwaje? Unasema unapiga picha, una shoot video, tena una mashabiki tayari huko nyuma, Lukamba Lukamba, disturbance ilikuwaje na ulihandle vipi situation kuona kwamba okay fine now nipo katika hii biashara ambayo watu hawajazoea kuniona?
Kwanza cha kwanza lazima uelewe kitu kimoja. Watu wanapenda sana kumuona mtu ambaye ni mhangaikaji na mchapakazi sana. Mimi hata nilipokuwa nimefika, walikuwepo wabunge wa Kenya, wabunge wengi sana. Kwa unajua kama mwanzo unajua ni matajiri wengi sana. So waliponiona niko busy na kazi, wengi walioniona pale walifurahi sana. Umeona, nilikuwa niko busy na kazi, naingia huku napiga huku naingia hivi na niko busy na chakalika hivi na hivi na hivi. Na uweze amini nilichukua oda nyingi sana. Nilichukua oda nyingi sana kwa sababu wale jamaa ambao alikuwa anafanya naye harusi alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anafahamika sana Mwanza pale. So alikuwa ametaka timu yangu, nikamwambia bana, price ya timu yangu ni hii, na mimi ukitaka kwenye mimi kwenye harusi yako price yangu mimi ni hii. So akaniambia bana, mimi nakuhitaji na wewe kwenye nani, nikamwambia basi price yangu ni hii hapa, fresh fresh fresh. Changamoto zikawa ni fresh tu, mtu ukishamaliza kazi ndio ile, lakini watu ukiwa kwenye kazi watu wanaona, wanajua kabisa hapa Lukamba yuko kwenye kazi. Kwa hiyo tusimsumbue kwanza, mwache amalize kazi, akimaliza baadaye ndo kama mafans wako na haiharibu kitu chochote sana, inaongeza kuonekana kwamba yes.
Okay, sawa. Nakumbuka mara ya kwanza ulitambulishia Cecy akiwa kama mke wako, si ndio? Lakini pia alikuwa anasimamia katika kazi zako za sanaa kuhakikisha kwamba muonekano na vitu vingine uko poa, si ndio? Sasa hivi una manager mwingine. Nataka nifahamu nafasi ya Cecy katika maisha ya Lukamba, anabaki kuwa wife peke yake au bado anaishi katika kazi yako ambayo unaifanya sasa?
Mimi nafikiri wife abaki kuwa kama wife na kazi yangu ibaki kuwa kama kazi yangu. Panapohitajika yeye kuweza kuweka mchango kwenye kazi anaweka na nini, labda masuala ya kuorganize modeling nini kidogo yuko vizuri sana. Kitengo hiko ni na nini, kwa sababu mimi naona kabisa kama kazi ukiweka na mahusiano kidogo, ina maana siku tukigombana, ina maana hapa tukawa tufanye kazi sasa.
Kuna chochote ambacho kisha kutokea timbwili lolote labda kwenye kazi na nini, DM fulani nyingi sana?
DM yangu mimi
Namaanisha kwamba kwenye kazi zenu mnazozifanya, akisimama kwenye muziki wako au kwenye kazi yako hii ambayo unaifanya videography, it means kuna zile situation tunajua ukisafiri uko hapa au labda mpo Dar es Salaam hapa hapa, kuna zile ukishakuwa naye karibu anakuwa ni zaidi sasa ya manager, unajua pale ni wife lakini pia ni manager. Kuna chochote ambacho kishawahi kutokea Katika kipindi ambacho alikuwa anafanya shughuli zaidi zako wewe za kisanaa.
Sana sana. Sasa unajua kitu cha kwanza, mwenzangu kidogo kuna ile kujicontrol ile, ana block sana madem yani. Unaona? Yani ana block sana madem yani sana.
Na unaumia.
Hamna, sasa unajua kuta dem labda ukuta picha ni kali, ume appreciate ma nice. Yani unajua kuna ile sasa nice, mimi sinafanya kazi ya photography.
Sasa nawe nice ya nini?
Sometimes unakuwa umeona cast umeipenda, unamwambia tunataka tufanye 1 2 3 4 5. Sasa mwenzako anaweza kaichukua kwa design kwamba umalaya, unajua unaelewa.
Ushawahi kuwaka kumbe.
Na block sasa madem. Sasa madem wanakuwa ukiwa block block sana unakuwa unaona kabisa kama unaona bana unawakata mood, unaelewa. So hivyo tu. So sometimes unaona hapa tutakuwa tufiki hapa.
So far mara ya kwanza wakati umetoka kufanya kazi na Diamond Platnumz ulitutambulisha kuingia kwenye muziki. Lakini ikapita muda kidogo ukatuletea tena issue nyingine hii uifanya sasa ofisi yako sasa Imagix, si ndio? Nataka nifahamu muziki sasa una nafasi gani kwenye maisha ya Lukamba? Utaendelea kufanya kama passion tu na kazi rasmi ni hii ambayo tumekufahamu wengi, au muziki utabaki kuwa kama kazi yako nyingine ambazo tumezitambua kutoka kwako?
Mziki sasa hivi ni kazi yangu, umeelewa? Yaani ndio maana hata ukiingia kwenye Website za Nigeria wapi nini wanachoandika ni cinematographer and singer. Umeelewa? Yaani ni kwamba mtu kuwa na vipaji au na kazi mbili tatu zaidi ya nini sio mbaya. Umeelewa? So ni ku divide time tu. Kuwa na muda wako huu ni muda wa ofisi, kuna muda wa studio, kuna muda wa kupumzika. Mimi sasa hivi nalala masaa mawili matatu. Sina muda wa kulala mzee wangu, mimi sio tajiri hivyo. Kwa hiyo lazima ni maintain muda wangu vizuri. So muziki wangu naufanya. Alafu muziki huwezi amini sasa hivi umeniingia sana kwenye damu yani. Yani noma noma, hadi kucheza yani ni kama Michael Jackson yani.
Sema walikucheka sana kwenye show yako ya EFM.
Of course, mimi napenda sana mimi mtu akinicheka kwa sababu unajua challenge.
Uliona lakini zile comments za watu.
Yeah, of course. Unajua binadamu wako hivi.
Watu wakasema Lukamba naimba ajitikia mwenyewe.
Ngoja sasa, binadamu wako hivi. Binadamu wanatafuta sehemu ambayo wewe unakosea kidogo tu ndo wanaishikilia hapo hapo. Na ukiona hivyo, bro, you are star. Yani you are somebody, ni somebody yani. Yani lazima ukiona mtu unafanya kitu watu wanakifuatilia, yani wanatafuta makosa, wanafanya nini, na maana wewe una impact kwenye jamii. Alafu ilivyo, ngoja nikwambie kitu. Wasanii au watu ambao sisi wa Afrika tuna kasumba ya kuzani kelele ndio performance.
Ulipiga performance kali kwa upande wako.
Yani mimi nilichokiangalia nimeperform mimi. Yani sio kelele.
Okay, una rate ngapi katika 10? 1 mpaka 10.
Yani kwenye 1 mpaka 10. Kwenye 6 hivi.
Ulikuwa hauna uoga sasa pale ulipopanda jukwani, kwa sababu umezoea kupanda kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa, lakini pale ulikuwa unashika kamera tu ndugu yangu. Lakini kuna zile sasa ndo unaimba sasa, wewe ndo hata kusikiliza wewe unajua pale.
Ya, kuna wakati sijapanda pale. Nimekaa namwangalia meneja yangu, yeye mwenyewe alikuwa na pressure, sema ndo basi ananipa moyo tu, tunaua tunaua tunaua. Lakini mimi mwenyewe kuna muda moyoni nikasema, hapa Mungu wangu leo hapa. Yaani kuna muda mimi mwenyewe nilikuwa nawaza, hapa naota nafanyeje yani. Ina maana leo mimi ndo napandishwa hapa stejini, ina maana yaani sasa nikivuta kumbukumbu nilikuwa mtu fulani, unaelewa yani sasa nikiona sasa hii inapanda tena hapa, yani kuna vitu fulani unakuwa unajua ile stage kama anavyosema Simba haizoelekagi. Kwa hiyo mimi nilichoamini nikasema bana, mimi naenda kuwakilisha kile ambacho ninacho moyoni mwangu. So kile kile ambacho kidogo changu ambacho watakielewa watu, watakaoelewa wataelewa. So elewa hawatoelewa. Silazimishi mtu, unaelewa? So mimi nikaenda nikamwomba Mungu na nika perform. Nilivyopanda ni stejini tu pale, kama dakika hazijaisha kama sekunde 10, nikajikuta ile hofu yote imetoka yani. Sasa nimevaa nikasema mimi bwana sikiliza, mimi siangalii mtu, siangalii nini. Mimi nafanya kile ambacho nakijua. So unaelewa? Na hata watu ambao wanaangalia watu wazima, alikuwepo Majizo pembeni, alikuwa amekaa hivi. Kuna mtu alikuwa amekaa nao. Akamwambia udogo anajua. So umeelewa? Ina maana watu wenye akili zao, unaelewa? Lakini ukiwa na roho ya kimaskini, yani ukiwa na roho za kimaskini, yani unaweza kuona kila mtu anachokifanya wewe kwako ni kibaya tu. Sababu unaona tu sasa nini wewe ka perform wewe sasa pale stejini. Uwezi.
Sawa. Watu wengi walitegemea kuona baada ya Lukamba kutoka kufanya kazi na Diamond as a videographer, alipoingia kwenye issue nzima ya Ya music, basi support kubwa ya kwanza ambayo angeipata ni kutoka WCB wenyewe au Wasafi Media, kwa sababu kutokana na shows ambazo wamekuwa wakiziandaa wao wenyewe. Na that time kwa kuna show ya EFM, lakini pia kuna Wasafi Bet, si ndio? Lakini Lukamba ulionekana kupiki kule, watu wakatengeneza maswali mengi. Kwa nini tulitegemea zaidi support kutoka huku sehemu ambayo ni nyumbani kwake yeye, lakini badala yake ameanza kupanda jukwani kwa mara ya kwanza. Pale umeandika historia kwenye maisha yako, umeenda kuiandikia historia sehemu ambayo ni uwanja wa ugenini. Nini ambacho kilitokea? Lakini pia unaona kwamba watu wako wa karibu ambao ulikuwa nao hapo awali hawaoni thamani yako kwenye sanaa au nini?
Kikawaida iko hivi. Kikawaida nabii sometime anaweza asiheshimike kwao. Hiyo ni kawaida. Hata mtoto anaweza kawa kwako kwenu nyie mkawa mnamuona kabisa huyu ni zezeta, lakini kuna sehemu watu wakawa wanamuona ni ana akili sana. Umeelewa? Hii kikawaida kibinadamu kwa hivyo. Na nafikiri sina maana kwamba labda wao ilikuwa vipi, lakini nafikiri mimi mwenyewe walikuwa washanifanyia huku, nilikuwa nimesha huku mziki mnene nilikuwa nimeshaichukua ya kwanza, umeelewa?
Kucheki wao?
Mziki mnene?
Namaanisha Wasafi wenyewe walikucheki kwanza wakakuta kwamba tayari uko booked.
To be honest hakunicheki. To be honest hakunicheki.
Wewe mwenyewe haukuona, haukutaka kutumia platform yao kufika somewhere kwenye career yako ya muziki, kwa sababu pale kuna wasanii pia wakubwa walikuwepo, mtu kama Diamond, wengine wote watu wako wa karibu, na nafikiri ulikuwa ungekuwa comfortable zaidi kule kuliko pengine hata huko. Au pengine kule ndio ungekuwa uncomfortable kwa sababu tayari kuna ile ambayo watu wanaitazamia ndani ya vichwa vyao.
Hapana. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Rick. Unajua mimi ni mtu ambaye naweza kucope mazingira yote sana. Yaani mimi haijalishi nikiwa huku nikiwa kule, hata ningekuwa mfano kama ningekuwa kwenye show ya Wasafi, lazima ningekuwa comfortable tu, sababu wale ni familia ambao nimeishi nao muda mrefu sana. Na hata kama kule ukienda nani EFM mimi na wanangu wengi sana wako pale, wakina Johnny Jua, wakina Bidazi na wakina nani, wale wote wanangu yani. Yaani sisi ambao tunaishi kwenye hii tasnia wote ni watu ni kitu kimoja. Umenielewa? So na mimi nafikiri ni muda mwafaka ukifika mimi naweza nika perform show zao. So kama ukiona hivyo ujue ilikuwa muda bado. Yeah.
Kuna namna yoyote ambayo ulienda kukutana na jamii ambayo haukuwa nayo mara ya kwanza ikakuignore? Namaanisha katika hizi taasisi either radio au washikaji, kwa sababu sasa una hang na watu tofauti tofauti. Wanaona, huyu dogo vipi mie usho wewe? Huyu si ndo wale wale alamia huyu.
Mimi mpaka leo kuna watu bado wananiona mimi kama mamluki. Bado kuna watu kwa design wanaona kama mimi kama ado katumwa nini, umeona eh? Kuna so watu tu hadi media. Kuna media bado zinahisi kwamba bwana dogo hivi, yani unakuta hasira ya mtu mwingine unakuvalisha mpaka wewe mwenyewe, umeelewa?
Sio kwamba act zako za wakati huko WCB ndo zinafanya watu wakumbuke ulichokuwa unakizungumzia.
Act nishai kutukana media mimi. Mimi nishai kumwataki msanii yoyote unamjua. Mimi lini niliwahi kukaa nika attack media mimi? Sasa kama media mimi inaniwekea ngumu sasa mimi inahusika vipi yani kwenye mlolongo? Ndio iko hivyo yani, unajua game letu lipo hivyo. Ndio yani unakuta mtu huyu akiwa na hasira na huyu basi anamwekea huyu, anaweka mpaka kizazi chake chote, yani anachanganya wote. So mimi naelewa. So ndio maana na mimi ninachokifanya mimi nafanya kwa nguvu zangu mwenyewe. Sasa atakayeamua kwa support ya support, so kama so amua fresh baridi tunaenda tu.
Hivi unawasiliana Big Diamond inamaanisha mara mwisho kuwasiliana kwa lini?
Nahusiana naye. Mara mwisho ilikuwa juzi kati hapa.
Yeye anazungumziaje career yako, watu wanavyokuattack kwenye mitandao wanakuona kama wewe ni mieusho, umemzingua na nini? Kwa sababu watu wanakuona katika picha hiyo. Inawezekana kabisa nyinyi mko poa, lakini watu wanakuona kama Lukamba umehasi. Lakini tunaona jinsi ambavyo Diamond anapita sometimes ana comment na nini, harakati zako, familia yake pia inakusupport kwenye kazi zako. Yeye mkizungumza as brother anakwambia nini hasa kutokana na hizo stress za kwenye mitandao?
Mimi kitu ambacho anachosema kwamba mdogo wangu ni mbishi. Mdogo wangu ni mbishi sana. Kama hamna bro, kwa sababu sisi tunatafuta maisha, unajua maisha lazima uwe mbishi, uwe ngangali sana. Umeelewa? Sasa lakini unajua watu wa nje mi sina shaka nao sana, kwa sababu wale ni watu ambao wapo wenyewe wale ni mashabiki. Unaelewa, mashabiki hawajui chochote, hawajui hiki na hiki, hawajui, yani kuna vitu vingi hawajui. So hata kuni attack sometimes mimi naonaga ni sawa tu, kwa sababu hata kama akini attack, lakini huyo mtu ambaye anani attack ukisema nije nikae naye karibu, Nafikiri hatorudia tena kuniattack, umeelewa? Lakini kwa sababu tu kiubinadamu yuko hivyo, na mimi siko hapo kwa ajili ya kusema kwamba bwana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 msi, hapana. Mimi nafikiri kitu ambacho anatakiwa kukielewa kwamba mimi ile ni familia na mimi niko pembeni nafanya harakati zangu, so napotokea tutaonana, tutaonana, isipotokea kuonana inshallah tuonane.
Haya mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, auhisi kwamba yanaweza kutengeneza chuki kwa Diamond hata kama wewe na yeye mko fresh, lakini kuna vitu vinaongelewa kwenye mitandao. Auoni sasa itafika stage sasa ataanza kama naamini vile, mbona kama kweli udogo, mbona kama hao wanazungumzia hivi?
Mimi nafikiri Simba ananijua vizuri sana. Yaani ananijua kindaki ndaki, yani kwamba Lukamba huyu yuko hivi. Mimi kwanza sinaga tabia ya kusema la hapa nalipeleka hapa, la huku nalileta huku, na la hapa nalileta huku. Si, yani sina hiyo. So umeelewa? Kwa hata akilisikia na najua anaweza kawa anasikia, anaweza kawa anaambiwa kuna watu ambao wanaweza kuwa wanatengeneza namna ya maneno ya kuyatengeneza. Unajua Simba pale ni tuongee twende mbele tu nyuma. Pale anatoa riziki na kwa watu wengi sana. Kila mtu anatamani sana kuwa karibu na ule bro. Kwa hiyo kila mtu atatumia njia ya kutafuta ili kuonekana kwamba yeye ni loyal sana kwenye maisha ya Diamond. So umeelewa? Kwa hiyo atatafuta way yoyote ile iwe ya unafiki, uchonganishi, iwe design yoyote ili aonekane kwamba yeye anampenda sana Diamond, which is so kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nini kimetokea kati yako na H Baba?
Kitokea unajua H Baba anazungumzia vitu ambavyo havielewi. Umeelewa? Yaani wewe ulikuwa huko, ulikuwa kwenye gang, umetoka kwenye gang, umefukuzwa huko sijui. Maana alipotoka kule kwa soko hasira zile ni hasira za kufukuzwa. Maana amefukuzwa kule. Kaja huko kwa hasira zake anaanza kulizungumzia eti kwamba afu amekaa yuko serious kabisa. Yuko unajua bwana yule dogo angetoka kwa Wema, Wema upi ambao wewe unataka wewe, wewe ulikuwa unataka wewe, yani Wema upi yani? Yaani wewe unajua nini kuhusiana na Wasafi? Kitu gani yani? Kwa sababu yeye hamna hata sehemu ambayo labda kusema hata labda anaongea na Diamond, ana chat anafanya, atume chat zake hapo. A screenshot hivi pop. Sasa mimi na ushikaji na Diamond ana chat hivi. Niko hapa. Naacha mziki, naacha kupiga picha, naenda zangu Tabora kulima kule. Yaani hana ukaribu wowote. Yaani ni futi 100. Sasa wewe leo umekuja mzee wa futi 100 unataka kuja kujifanya kama vile wewe lebo ya Wasafi unaijua sana. Wewe unaweza wewe Diamond ana muda kukaa kuongea na H Baba kuhusu mambo yangu. Yaani kwamba Lukamba 1 2 3 4 5 6 7 hakuna. Yaani ni wale watu ambao wanapeana peana vimaneno maneno ambavyo havina akili wala miguu wala kichwa, yani wanakutana kutana tu unaongea na wajazajazana uongo uongo, hamjui kitu chochote yani. Umeelewa? Wewe umekuja tu bro. Hujui hata Wasafi umekuta hiyo Wasafi TV yenyewe umeikuta tu. Umeikuta tayari kila kitu kiko on set yani. Lakini kuna watu ambao tumeanza sifuri, yani tumeanza kwenye zero subscriber. Tumeanza pale. Tumeenyeka, unajua tumenyenyekwa hiyo. Kwa hiyo maana wewe unaweza kuwa na uchungu sana na Wasafi kuliko sisi. Sisi tuna uchungu sana. Sisi hata tukimwona yule bro ameteteleka ama ameyumba amefanyaje, sisi tunaweza kuwa tunaumia sana hata karibu, hata kama hatuko naye karibu. Hao watu ambao wanakuja tu, wanakuja kwa maslahi. Sasa maslahi yao yasifanye kama ikaanza kujifanya kama wanajua kuongelea sana watu. Nyewe mmekuja kwa maslahi ya kwenu, deal na mambo yenu. Kama nyewe kweli mnakuja na maslahi, mpromotini msanii. Msanii ana nyimbo mpya, toa, promote, fanya hivi, promote album yake, fanya hivi. Hivyo ndio vitu ambavyo nataka kuonekana kweli wewe ni loyal. Sio eti kwamba eti kumwataki mtu fulani kwamba ndo Diamond atakuona kwamba wewe ni mjanja. Diamond anawaangalia tu. Sema tu kwa sababu tu Diamond ni mtu wa kugawa riziki, anawaacha tu, wanapiga piga maneno maneno maneno. Alafu sasa kwanza ilivyo, unajua Diamond amewafanya ni wamekuwa ni wajinga ni wale. Kwa sababu kitu ambacho amechofanya ku approve ni kwamba mlikuwa mnamwataki. Mmemwataki, mmemwataki, mmemwataki. Alafu alivyoonyesha kama nyinyi ni mafala. Yaani kama wangu ni waajili mbwa nyinyi mkae hapo mle maisha. Yaani ni mazuzu.
Mbona kama unazungumzia wengi hapa?
Yaani wewe utajua humo unajumlisha wote. Yaani unajua kwa sababu ilivyo Yaani wame kelele nyingi, maneno maneno maneno, mnamwataki mtu, mnataki mtu anachokuonyesha, ana play smart tu. Yule broker play smart. Mna okay sawa. Kwa nyinyi ni kweli mlikuwa mnanichukia? So kweli. Ina maana nyinyi mlikuwa nyinyi kitu ambacho mlikuwa mnachukia nini? Risk, hela, mnatafuta hela, okay njooni. Aka hapo, fanyeni hivyo vikazi kazi hapo. Trrr, vinajifanya Diamond. Unafiki tu. Amekula hela.
Unataka kusema kwamba Diamond amezungukwa na wanafiki
Totally.
kwa mambo waliowafanya huko nyuma? Unaweza ukasema kwamba Diamond yupo kwenye riski kwa sababu yupo na wanafiki, kwa sababu hawakuwa naye mara ya kwanza.
Diamond hawezi kuwa kwenye riski. Na wale watu sio kwamba eti ndio wale wamfanya Diamond mpaka akafika pale alipo. Bro, Diamond amefika pale kwa nguvu zake mwenyewe. Hajafika kwa wale watu wale. Wale watu hawezi kwa wale, yani hawana mchango wote. Yani hakuna hata robo, hata siku wakakaa wakafikiria kwamba eti wao wakiacha kumsupport ndio Diamond atashuka. Hashuki yule. Hashuki wala ateteleki. Yani ni kwamba tule tunasaidiana kimaisha. Maisha yaende basi, kumpa riziki bwana, peana riziki basi.
Unavyoona kabisa kwamba wale inawezekana kama waliweza kutoka huko kwingine, inawezekana hata pale wakatoka pia.
Ha? Hivi unamjua mnafiki wewe? Wewe unamjua mnafiki wewe alivyo? Mnafiki, yani mnafiki kama alishindwa kuhold vitu vya kule, akija yani anatavibobwaja tu. Ndio iko hivyo bro. Niko hapa, tuko hapa tunaishi.
Kuna siku anaweza kuja kuongea chochote.
Hii interview inaishi. Ipo siku utakuja kuniambia Lukamba uliwahi kuongea kitu hiki. Yani wal munafikuna fi nari jahannama halidina fiha abadan. Yani mnafiki Mwenyezi Mungu mwenyewe ashasemaga, yani yeye anachomwa moto mpaka yani milele. Umeelewa? Kwa sababu mnafiki ni mtu ambaye ana uwezo wa kusambaratisha dunia kwa sekunde.
Hivi Lukamba ushakwenda kwa mganga?
Hey.
Umeshakwenda kwa mganga?
Hey,
Umeshawahi kwenda kwa mganga?
shai kwenda kwa mganga yeye.
Kufanya nini sasa? Au kwenda kumloga Diamond? Maana unasema bwana Lukamba alikuwa anamroga Diamond. Ulienda kwa mganga kufanya nini?
Ilikuwa kuna kipindi nilikuwa kwenye mahusiano na ndoa ya ndoa mbili zile. Elewa. Sasa ikafikia hatua nilikuwa na kichwa kinayumbishwa sana, mikiki mikiki sana. So akatokea dada mmoja hivi, alikuwa jirani yangu, akaniambia bwana, yani wewe unavyoonekana
Umechezewa.
wewe unawezekana yani hata muda wote, yani umeelewa. Kaona sasa mbona kama imekuwa ni sasa vitu nilivyokuwa napewa pewa nilikuwa naonekana kabisa mbona kama kweli hapa.
Unapewa vitu gani vya ushirikina?
Yani so unajua sasa the way unavyokuwa stress, unajua stress zilikuwa kwenye kichwa sana, unayumba yani umeelewa. Ni kama mbona kama kweli fresh, tukawa tumeenda kwa mganga bana, akaniambia inabidi sasa twende uangalie, na maana wewe unatakiwa uchokufanya wewe ujikinge, yani usije ukawa unapigwa huku dawa, unapigwa huku dawa, unapigwa huku dawa, unapigwa dawa, utakuwa zezeta. Si umeelewa? Vitu kama hivyo. Mimi kwa kutokana na ushawishi bana, mimi nikaenda bana pap Kilinge fresh nini. Kaenda pale mle mganga bana, nikakutana naye pale kweli, akachukua chungu kaweka pale, kaka maji tu pale, kachukua kucha zangu kakatakata kaweka humo, kaweka nywele, katia nywele nini. Afu kaniambia umeona kuna kitu hapa? Hamna. Kachukua kafunika chungu, kawasha moto. Kachukua mshumaa mwekundu kaweka juu kawasha. Vitu vinaungua tu. Pamoja kutoa kaka mapembe nini, machupa nini, yani bro, sijageuka kuingia pembeni wala kitu gani. Sasa nikasema vimeingiaje huko kwenye chungu? Unaelewa? Imeenda. Jamaa akasema sasa vitu vyenyewe ni hivi na hivi vitu ni vichache. So hapa inachobidi inatakiwa kafara ya ng'ombe. Kafara ya ng'ombe hapo. Hela sina. Nikasema hapa mziki umekuwa mkali sana. So mimi nilivyorudi nyumbani nimepewa wiki moja nipeleke hiyo kafara ya ng'ombe hiyo. Sasa nikawa naingia huku natokea huku, naingia huku natokea huku. Nikamfuata mzee bana. Mzee bana, mimi bana, kabla kumfuata mzee, yule mganga akamtuma yule dada, akamwambia bwana, mwambie hivi huyo kijana, mimi nasema hivi, sitakubali mizimu ipitie wanangu, itapitia mwanae. Bro, niliishi kwa stress sana. Nilikuwa nikimwangalia mganga huyo.
Nani alisema hivyo sasa?
Sasa mganga ndo anamwambia yule dada aniambie mimi.
Kwamba mwambie hiyo kafara ya ng'ombe isipoletwa baada ya siku mbili sitokubali, yani sitokubali ile yule wale mizimu wapitie watoto wangu. Lazima watapitia mwanae. Yani
Sasa wewe ukageuka sasa.
unaona picha hiyo? Picha movie likageuka. Kwa nikawa kwenye stress sasa, napataje wapi pa ng'ombe? Nimetulia. Nikawa mzazi wangu nikawa simambii sasa, nikasema Mungu wangu nafanyaje mtoto wangu? Kile nikimwangalia mtoto pembeni, naingia chooni nalia sana yani. Sasa Mungu nimefanya kitu gani mimi? Nimeenda kuyachokonoa vitu gani? Mwenyezi Mungu nisaidie yani. Yani umeona naelewa, na narudi na nimetulia. Kwa hiyo nikawa na stress sana. Hivyo nizidia nikabidi niende Bunju kwa mzee. Kama mzee bana mimi samahani bana mzee Lukamba, mzee Haji Lukamba. Kama bana mzee bana, kama bana mimi mzee bana samahani bana, mimi bana mzee bana nilienda kwa mganga kama 2 3 4 5, sasa mganga anataka kafara ya ng'ombe. Kwa hiyo nipe hela mimi nikanunue ng'ombe nipeke. Hivyo kwa namwambia mzee pale, namwambia bana mzee bana kuna 1 2 3 4 5 inakuwa nitoe hela. Toa hela basi mzee mimi niende kalipe. Mzee akawa anaingilia huko anatokea huko. Sasa kimeona sasa mzee naye ubaili umezidi sana. Kwa hiyo ikaenda mzee akaniambia kitu kimoja, akaniambia bana sikiza nikwambie. Wewe mpigie huyo mganga simu. Mwambie hivi, ile kafara yeye abadilishe, anitoe mimi. Anitoe mimi badala ya kumtoa mtoto wako. Nafikiri ndio itakuwa beta zaidi kwa sababu mimi sina baba yako. Umeelewa? Ina maana utakuwa umetoa baba. Sasa kwa hiyo kafara ya baba ni kubwa sana. Kwa hiyo mpigie naambia atoe baba. Kwa hiyo wewe sasa nenda kesho rudi. Mimi mwanangu wewe amini, nikatoka nikaenda nikafika kule. Kana namwambia mwanamke wangu, namwambia naye mzee bana. Mzee bana ni mbaili sana. Yaani 1 2 3 4 5 6 7 imetokea. Sasa kesho sasa ndio Ijumaa saa 7 hapo ndio siku ya kafara hiyo.
Kafara.
Nikapigiwa simu kama usiku hivi. Wewe baba Imrani, kesho hiyo saa 7 ndio siku yenyewe ya kupeleka hiyo ng'ombe. Kaambia poa na kucheki. Cheki, nikatulia nikasema da. Nikasema Mungu wangu, nilimka ikawa muda fulani hiyo usiku. Kufika usiku ikabidi nisali sasa. Ikabidi nichukue msala nikaweka nikatia uzu. Nikasali usiku sana saa 8 ile. Kwa imani yetu ya Kiislamu sisi ukiusali mida hiyo yani kidogo kuna kwa yani unajua ikifika saa 8 ukiwa unafanya ibada yani malaika wa heri wanakuwa wako chini sana yani dini yetu sisi. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, mimi namkabidhi mwanangu mikononi mwako. Najua nilichokifanya nimefanya ni makosa na mimi ni binadamu, nimeumbwa kwa ajili ya umeniumba na nakosea na napatia vile vile. So Mwenyezi Mungu mimi naomba unisamehe, na najua kabisa kwamba wal mushrikina fi nari jahannama halidi na fiha abadan. Najua umekataza ushirikina lakini sikuifanya kwa kupenda. Kwa hiyo nikajaribu kulia na Mungu wangu, nikamwachia Mungu, nikasema basi mimi nafikiri Mwenyezi Mungu kama watamuondoa mtoto wangu basi hii dhambi naomba unisamehe. Basi nikatubu pale. Kweli bana, nikanasikilizia sasa ngoma saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Ikapigwa simu. Tusile tena masiala. Nikapigiwa tena. Ndio imebakia kama masaa kidogo. Nichukua simu nikazima. Nikasema mtulie nione sasa hapa anaondoka mtoto usiku sasa nimekaa nalala, nikiamka sijalala mzee, naangalia mtoto ana hema. Ana hema nalala kidogo. Mtoto ana hema na hema asubuhi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mpaka leo. Kwa ndo story yangu fupi ambayo mimi kwenda kwa mganga ilikuwa ni hivyo yani.
Zile stories za kwamba Lukamba alikuwa anamroga Diamond. Alafu ni kesi ambayo inaonekana inajirudia kwa sababu hata Harmonize naye inasemekana kwamba aliambiwa anamroga nani? Anamroga Diamond. Na wewe tena
Sasa unajua iko hivi. Unajua watu wakikuona huko karibu sana na Diamond. Yaani Diamond yani watu wakiona kama Diamond amekukubali, huwa kimbilio lao ni kwamba wewe umemloga. Kwa sababu wao so easy kumfikia. Sasa kila mtu na bahati yake, kila mtu na bahati yake. Pia sisi wengine tulikuwa tuko pale kwa ajili ya uchawa, tulikuwa tuko kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo lazima bro akuweke karibu, sababu anaona kabisa wewe ni mtu ambaye una play part kwenye maisha yake. Umenielewa? Sasa ikiwa vile ndo mtu anaonekana kabisa kama wewe mdogo ni mshirikina yule wewe.
Yaani yule dogo yule atakuwa anamloga sana yule bro yule. Ndio anakimbilia humo. Mchawi mchawi. Anasafiri sana kila siku asafiri yeye. Sasa anasafiri kwani mimi nilikuwa naenda naenda club kule? Mimi sikuwa nasafiri, naenda kufanya kazi. So ndio ilikuwa sosi hiyo. Kwa hiyo lazima upewe viskendo skendo vya namna hiyo. Yeah.
Washindwe.
Katika jina la Yesu.
Unamisi ruti zile za hapa na pale kwenda taifa hili, taifa lile.
Hapana, kwa kweli sasa hivi nimesafiri sana nchi nyingi sana. Na passport 4, sijui 4, sijui 5 zimejaa zote, visa nchi zote duniani. So mi so mshamba tena kwenye swala la kusafiri.
Wanakuambia kwamba Baba Levo aliapa kwamba Lukamba ukienda nje ya nchi, ukienda Marekani tena
Yangeanza kwanza yeye kidogo akatoa ushamba, kwa sababu mimi sio mshamba. Yeye ndo mshamba.
hautokwenda tena, anasema.
Mtazamo wake yeye, huo ni mtazamo wake yeye. Mimi sasa sitokwenda tena, ila hata kama sitokwenda tena, lakini mimi ndo nishaenda, nishatembea nishaenda mara kibao Marekani, nishaenda kama sijui mara 4, mara 5, sijui mara 10. Yaani na sio kwenda tu, na nimeshazunguka state zote unazojua wewe. Yaani najua yani kila chocho yani. Yaani ukitaka na mimi nakuelekeza tu. Sikiza. Hapo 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 pale. Yaani najua vizuri sana. So huu muda ni muda wa kutafuta mimi hela. So mimi sitishiki na masuala ya Marekani wala nini. Kwa sababu huu ni muda wa kutafuta hela ndugu yangu.
Muda huu ni muda wa kutafuta hela. Kwani mara ya kwanza kwa tafuta nini?
Natafuta hela lakini I want to be a billionaire.
Usingeweza kutimiza hiyo ndoto yako wakati upo kwa Diamond.
Ndoto siku zote ziko hivi. Ndoto sio unawishi wish umekaa tu sehemu moja unawish kwamba you wanna be rich, you wanna be rich, umelala tu nyumbani. Au you wanna be rich, you wanna be rich, hutaki kustruggle kutafuta mianya tofauti tofauti. Haiwezekani kwa hivyo.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
You're welcome.